So the mighty God is the Lord who searches the heart. Here is a case. David said, "Search me, O God." Oh, we are going to pray before God that the Lord to search us. Mungu wetu ndio anapeleleza mioyo yetu. Yeye ndio anajua. Anasema la kwamba anatujua tukiingia. Anasema la kwamba anatujua tukitoka. Yeye ndio wa yeye ya kupeleleza moyo wetu. Tunaenda mbele ya Bwana, tumwambie Mungu apeleleze mioyo yetu. Oh, apeleleze mwenendo yetu. Oh, yeye ndio anajua. Oh, kini cha mawazo yetu, anajua mawazo yetu, hata ikiwa ndani yeye anaelewa. Oh, tuweze kumwambia kama kuna dhambi yoyote tumetenda mbele yake, oh, aweze kutuambia ili akaweze kutuongoza katika njia takatifu. We want to follow the righteous way. We want to be in the righteous way. Let us speak unto God. Let us tell God to search our heart. We are not so good unto Him. We cannot claim that we are. We have no offensive in us. Hatuwezi sema la kwamba hatuna dhambi yoyote. Oh, Mungu wetu anaweza. Yeye anajua moyo wetu. Wacha kila mmoja aende mbele za Bwana. Oh, peleleza moyo wako. Inua kila kitu mbele ya Bwana. Inua chochote ambacho unapitia kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa wazazi wako, kwa wote ambayo unakaribiana na wao. Mungu akaweze kupeleleza. Mungu akaweze kutusamea katika jina la Yesu Kristo. He is the Lord our God. He is the Lord our God. Hakuna kama wewe Mungu wetu mtakatifu. We are coming before thee, Jehovah Jireh, that you search our heart, O dear God. Examine our mind, O God of Israel. Lead us, O Jehovah, along your ways, O Jehovah Jireh. In the mighty name of Jesus Christ, we submit all unto you, O God of Israel. Loving Father, see, O Jehovah, if there is any offensive, O Jehovah, in us that can separate us from you, O Jehovah Jireh. Mighty Father, we are praying, Jehovah, that you forgive us, O Lord God, in the mighty name of Jesus Christ, and lead us, O Lord, along your ways, O King of Glory, look to everlasting life, O dear Lord, in the mighty name of Jesus. Lead us, O Lord, to everlasting life, O King of Glory. That is the destiny, O Jehovah, that you made for us, O dear Lord. The destiny that you made for us is the everlasting life, O King of Glory. We are longing, O Jehovah, to reach there. We are longing, Jehovah, to be there, O Jehovah. We will be glad, O King of Glory, as we see you, O Jehovah Jireh. We will be glad, O dear Father, as we are bowing down to you, Lord. Oh Father, seeing you face by face, O King of Glory. You are our God, Father. Hakuna kama wewe Bwana. Mambo yote ambayo tumekosea, tunaomba Baba utusamehe. Oh God of Israel, tunatubu Baba hata kwa ajili ya watu wetu, tunatubu Baba kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu Baba kwa ajili ya wazee wetu, tunatubu Baba kwa ajili ya wamama wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunatubu Baba kwa ajili ya nchi yetu Baba, wale ambayo tunakaribiana na wao Baba, tunatubu kwa ajili yao katika jina la Yesu. Tunatubu, oh dear Father, hata kwa watenda kazi Baba, wale ambayo wanafanya kazi mbele yako. Yesu Kristo alikuja na akaweza kufanya kazi bora na akiwa ndani yetu, oh dear Lord. Inatakikana Baba tuweze kufanya kazi iliyo bora. Baba, tunaomba Jehova, tunajikabidhi mbele yako Baba, utawale Baba. Hakuna kama wewe Mungu, ni wewe peke yako unastahili sifa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako Baba liinuliwe. According to another section, tunaenda kuomba kwa ajili ya makanisa, tunaenda kuomba kwa ajili ya hili kanisa.
Of John chapter 1 verse 8 to, sorry, chapter 3 verse 13 to 18. The letter book of John, yani barua ya Yohana, barua ya Yohana 3 kuanzia 13. As we are going to pray for the churches, tunaenda kuombea makanisa, tunaenda kuomba kwa ajili ya hili kanisa. Vile unajua vile tuko kwa hii kanisa, tuweze kuombea. Jambo ni kuomba kwa ajili ya upendo ikaweza kuenea katika kanisa la Bwana. Upendo ndio Yesu Kristo aliachia, na upendo ndio inafunika sheria zote ambazo ziliweza kupeana kwa Musa. Oh, Yesu akasema la kwamba the great law is love. Pali hakuna love, ndiyo sheria zote zitaonekana na watu watachukuliwa hatua kwa ajili ya hizo sheria. So tukiwa na upendo hatutaweza kufanya mambo mabaya ambayo sheria inaweza kutushika. So katika kitabu cha barua ya kwanza 3 from 13, from verse 13, First John 3.
1 John 3:13, and it says, "Do not be surprised, my brothers and sisters, if the world hates you." Verse 14, we know that we have passed from death to life because we love each other. Anyone who does not love remains in death. Verse 15, anyone who hates a brother or a sister is a murderer, and you know that no murderer has eternal life residing in him. Verse 16. In verse 16, this is how we know what love is. JesusChrist laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. Verse 17, if anyone has material possession and see a brother or a sister in need, but has no pity on them, how can the love of God be in that person? Verse 18, dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
So this love is what we are speaking of. Oh, JesusChrist spoke about love. The apostles spoke about love. And now the Lord Almighty has revealed this unto us. Mungu ametufunulia haya ili makanisa waweze kukua na upendo. Oh, kanisa la Bwana waweze kukua na upendo. Na usistajabu wakati unapitia mateso yoyote. Hapo 13 nasema usistajabu, usishangae ukiwa unapitia mateso yoyote. Tunajua la kwamba waaminio wanapitia mateso kadhaa, wanapitia mambo makali, lakini usistajabu, usi lose hope, kwa sababu tunajua la kwamba hata wale mabradha zetu ambayo walitangulia waliweza kupitia haya ambayo tunapitia. Tusistajabu, tusitoke katika njia ya Bwana, lakini tunastahili kukuwa na upendo. Maandiko yanasema la kwamba we know that we have passed through death to life because we love our brothers. We were passed through death to life because of the love of our brothers. Tunapeana upendo kwa mandugu zetu. Tuache tupendane mmoja kwa mwingine. Kanisa ambayo watu hawapendani, hiyo ni kanisa ambayo imekufa. Hiyo ni kanisa ambayo unakaa pamoja na mtu anaweza kuwazia mabaya, mtu anaweza kuwazia kifo. Na maandiko yanasema la kwamba yule ambayo hapendi mwenzake is a murderer, yule ni muuaji, anaweza To God. Wacha tupendane hata kama tuko wangapi. Wacha upendo wa Bwana ikuwe miongoni mwetu. Wacha hii upendo ikaweze kuenea. Wacha hii upendo ikaweza kudhihirika mbele hata ya wengine. Maandiko yanasema la kwamba anyone who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life in him. No murderer has eternal life. Yule muuaji ambayo hana upendo, anapangia njama watu wa Mungu, anatenda mambo ambayo isiyofaa. Huyo mtu ni muuaji, yeye hana maisha ya milele, yeye hana maisha, maisha yake ni kukufa. Katika jina la Yesu tunaenda kuomba ili kanisa iweze kupata upendo. Tunaenda kuomba ili kanisa iweze kupata umoja. Makanisa waweze kukuwa na umoja. Siku hizi tunaweza kuona la kwamba watu wanatenda maovu kwa sababu they are migrating from one church to another because there is no love in the churches. When they go to this church, they don't get any love. They are moving away. Tuweze kuomba ili Mungu akaweze kutuachilia upendo tena kwa makanisa zetu. Mungu awachilie upendo tena. Mungu akaweze kutupatia umoja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema la kwamba, dear children, let us not love with words. Let us not love with words or tongue, but with action and in truth. Tusipendane kwa ulimi yetu tu. Tusipendane kwa mdomo yetu tu. Ukikutana na mwenzako unatoa hadithi refu ya upendo, na kumbe ni ulimi yako tu ndio inanena hiyo upendo, lakini moyo wako ya ndani inajawa na chuki, inajawa na mawazo mbaya, inapanga vile unaweza kumaliza mwenzako. Wacha makanisa wadhihirishe upendo wa Yesu Kristo. Hiyo upendo ndio ilifanya Yesu Kristo aje aweze kuja katika ulimwengu. Ndio maana Yohana anasema katika Yohana 3:16, na kwa jinsi hii Mwenyezi Mungu amependa ulimwengu. Alikuwa na agape love, alikuwa na upendo kuu, akiangalia mahangaiko na mafadhaiko ya watu wake, na akawapenda, ndiposa akatuma mwanake wa kipekee ili mwanake aweze kukuja, aweze kutukomboa kwa ajili ya upendo. Agape love. Let us desire to have agape love. Let us stand before the Lord. Oh, mwambie God to give you all the love, the love that will endure forever, the love that will not make you separate yourself from any other, even to your enemies. Hata kwa maadui yako. Maandiko yanasema la kwamba penda maadui yako. Oh, na muombee. Penda huyo adui. Kuwa na upendo ya Yesu Kristo. Wacha tuombee makanisa katika jina la Yesu. Tukitamatisha maombi yetu, tutaenda kwa kila kipindi cha maombi ambayo tulikuwa nayo. Wacha tuombee makanisa waweze kukuwa na umoja, makanisa wakuwe na umoja, mapastors wakuwe na umoja. Oh, kuna kuanga na utengano kwa sababu unaona mwingine ananawiri lakini wewe haunawiri. Unakuwa na chuki ndani ya moyo wako, unawaza mabaya kwa ajili ya mwenzako. Ujue na kwamba yule ambayo amechukia mwenzake, huyo ni muuaji, na uuaji hataweza kupata maisha ya milele. Wacha tuombe. Oh, anzia na kanisa yako, anzia na kanisa hili. Oh, tutazame wale ambayo tuko na wao wote. Oh, penda mwenzako, penda mtoto ya mwenzako, pewazia mwenzako mema, ombea mwenzako ili mwenzako aweze kufikia pahali inafaa, katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, you are the Lord our God. We thank you, Jehovah, for the opportunity that you have given us, oh Jehovah, in prayers, oh dear Lord. We thank you, Lord God, because you are the Lord who give us the direction, what we can do, oh Jehovah Jireh. Mighty Father, you have directed us to pray, oh Jehovah, for the body of Christ, oh dear Redeemer. We know that Jesus loves us, oh dear Lord. That's why he came, oh Lord, for us. Those who believe in him will not perish, but have everlasting life. Mighty Father, we are praying. Help us, Lord God, to love one another. Encourage us, oh dear Redeemer. Oh God, hata kama tunapitia mazito, oh dear Lord, hata kama Hatuna upendo ndani yetu Baba. Yale ambayo tunanena ni mauongo tu.
Us, Almighty.
O Jehova, ni vitu ambayo imejawa
Let us show love to our Let us show love, Almighty Father. Let us show love to the ones who are not us outside there, Almighty Father.
na uchawi, oh dear Lord. Ni vitu ambayo hakuna amani ndani yake, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus, for the grace, Almighty Father. Let us show love,
Tunajua la kwamba unafiki imejaa katika ulimwengu na inatembea katika makanisa la Bwana.
Ameonyesha mapendo.
Unakuta roho ya shetani imeinukia makanisa, inaingiana kwa kanisa, inaleta chuki, inaleta mambo isiyofaa.
Oh, yes.
Wakati spirit mbaya imeingia kwa kanisa, unakuta la kwamba hiyo kanisa inatawanyika, watu wanatoka, watu hawana amani kwa sababu ya roho mbaya.
Love my my Father, my God, my King, my
Maandiko yanasema la kwamba tuweze kukuwa na spirit of discernment wakati roho mbaya imeingiana na moyo, imeingiana na makanisa, tuweze kujua, tuweze kuelewa, ili Mungu aweze kukua pamoja nasi.
thank you, Lord. Thank you, Lord. Tena Baba. Father, thank you, Abba. Thank you.
Thank you Jesus. Katika kitabu cha Yohana 1:4, tukimalizia maombi ya makanisa, the letter of John chapter 4 verse 6 inasema la kwamba we are from God, and whoever knows God listen to us, but whoever is not from God does not listen to us.
Show love, show love.
This is how we recognize the spirit of truth and the spirit of falsehood. So, in the churches where the word of God is being preached, you will get that whoever does not listen to the preachings that the Lord allocated in that church, oh, he is doing his own things. Anafuatilia mambo yake tu. Huyo mtu hawezi hata kusikiliza neno la Bwana, na nia yake anakuja kwa church ili aweze kutawanyisha. Oh, tuweze tuombe Mungu, Mungu aweze kutupatia roho ya kutofautisha maroho, atupatie roho ya kutofautisha maroho, tujue hii roho ambayo imeingia kuwa miongoni mwetu ni roho aina gani, kwa sababu hizi maroho zinaingia na kwa makanisa, naye hakuna discernment. Unakuta la kwamba mapastors wanafurahi kwa sababu watu wameingia, na kumbe hawa watu wamejawa na roho ya kutawanyisha. Oh, tuweze kuomba tukatae hii spirit ili makanisa ya Bwana iweze kufaulu, makanisa ya Bwana iweze kusimama. Wengine wanaingiana kwa makanisa wakijua la kwamba hii kanisa inanawiri, inaendelea. Anaingia mahali pale na pesa kubwa, anataka kununua moyo ya pasta na hiyo pesa yake kubwa, ndiposa kanisa iweze kusambaratika. Nia yake ni kuua, nia yake ni kuharibu. Tuombe ili maizi maspirit iweze kutoka kwa makanisa la Bwana. Oh, tuombe for the body of Christ ili Mungu apeane the spirit of discernment, tuweze kujua oh, wote ambayo wamekuja kwetu ni watu aina gani. Mungu atatuma watu kwetu, na watatuma wale ambayo wanakuja kusikiliza neno ambayo tunahubiri, lakini wale ambayo hawataki kusikiliza neno ambalo tunahubiri, hawa ni maadui, hawa ni unafiki, wanajawa na unafiki, wanakuja kuharibu. Utakuta la kwamba wanaleta maneno ambayo haifai katika madhabahu ya Bwana. Oh, ana nia yake ili aweze kuharibu, nia yake ili aweze kumanipulate pastor mahali pale, ndiposa kondoo waweze kutawanyika. Tuombe, tuombe, tusichoke, tusichoke. Tukitamatisha hii maombi ya churches, let us pray. Let everyone open the tongue and speak to God in the mighty name of Jesus. Unajua.
Jua vile tuko. Mungu atupatie spirit of discernment tuweze kuelewa ni nini inafanyika katika jina la Yesu Kristo. Tunakuta la kwamba hapa tulikuwa wengi, lakini sasa tuko wachache. Ni nini imefanyika? Ni nini hii inaendelea? Mungu atupatie spirit ya discernment in the mighty name of Jesus. Oh, tuweze kujua wale ambayo wanakuja miongoni mwetu. Oh, tusije tukitawanishwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, my heavenly Father, you are the Lord Almighty, O King of Glory. You gave us the Holy Spirit, oh dear Lord, to help us, oh Jehovah God, to direct us, oh dear Lord, to put us right with you, O King of Glory. Oh, my heavenly God, there is evil spirit that comes, oh Jehovah, to manipulate your people, oh Lord. They are coming to destroy. They are coming to kill. They are coming to rebuke. Oh Jehovah, we are praying, Lord, rebuking this evil spirit in the name of Jesus Christ. Wote ambayo wanaingia kwa madhabahu yako Bwana, waweze kukuwa watu ambayo wanakuja kusikiliza, watu ambayo wanakuja katika upendo wako Bwana, wakiwa wanakuja Baba, oh Jehova, wanyenyekee Baba chini yako Bwana. Tunaomba Jehova God, ulete watu wako ambayo watasimama na madhabahu haya, ambayo watakaa kwa hii madhabahu, ambayo watatekeleza majukumu ya hii madhabahu, oh dear Lord, ambayo Baba watasafa kwa ajili ya madhabahu haya in the mighty name of Jesus Christ. Loving God, watu ambayo ni wazuri, oh dear Lord, ni wale ambayo wanabeba majukumu ya madhabahu yako, oh King of Glory. Mighty Father, tawala Baba, tawala Mungu wetu. Naombea, oh Jehovah, mwili wa Yesu Kristo, oh God, tawala Baba, na Mungu wetu mtakatifu, utupatie roho ya kudiscern, roho ya kujua hali ambayo yanaendelea katika jina la Yesu Kristo. Oh King of Glory, mapastors wote Bwana wakuwe na roho ya uangalifu katika jina la Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, watendakazi wote Bwana wakuwe wanafanya kazi Baba vile Yesu Kristo alifanya kazi Bwana. Anasema la kwamba tukiamini tutaweza kufanya makuu ambayo alikuwa anafanya Bwana, na tutafanya zaidi. Na tazama, oh dear Father, vile hatuko roho ya kuwa mwangalifu, oh dear Lord, roho ya kigeni, roho mbaya imeingiana nasi na inatuzuia kufanya mambo makuu ambayo tunastahili kufanya. Tunaingiana na mambo ambayo haistahili kwa sababu tumekubali roho ya kigeni kutuingia. Baba, siku ya leo tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Maroho machafu tunakataa, tunapinga sasa in the mighty name of Jesus. Ribo shakarayan tarabu. Oh God, you are holy, you are mighty. In the name of Jesus Christ. Hakuna kama wewe Bwana. As we are going to pray for our nation, we are going to pray for our nation. Maandiko yanasema katika Zaburi 11, Zaburi 11 aya 3. Ribashakai labantakai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You wanted us to intercede, O Jehovah. Here we are, O King of Glory, not unto us, O dear Lord, but unto you, O Jehovah. Let your glory, O Lord, all the glory returns unto you. Psalms 11 verse 3. It says, when the foundation are being shaken, what can the righteous do? When the foundation are being shaken or are being destroyed, what can the righteous do? The Lord is in his holy temple. The Lord is on his heavenly throne. He observes the sons of men His eyes examine them. So the holy of men, the holy man, oh, God is examining our heart. Wale ambayo ni watakatifu, Mungu anaangalia moyo wetu. So wakati nchi inatingizwa, inatingika, oh, wakati msingi inayotingika, oh, wenye haki wanastahili kufanya nini? Wenye haki wanastahili kufanya nini? Vile tunaona nchi yetu kuko, oh, watu hawana upendo kwa nchi yetu. Wakubwa wetu wanapigana makelele huko juu. Oh, hawana umoja mahali pale. Wale ambayo wako chini yao hawana umoja na wao. Oh, wenye haki wanastahili kufanya nini? Oh, tunastahili kuomba. Wenye haki Mungu anawatazama akiwa juu mbinguni, akikaa katika kiti chake cha enzi, anaangalia wenye haki vile wanaweza kuomba, vile wanaweza kukaa kulingana na mapenzi yake. He is the Lord examines the righteous, but the wicked and those who love violence, his soul hates. Mungu huangalia the heart of the righteous. The heart of the righteous. Those who stand before him praying because of the nation, God looks. We Christians, those who believe in JesusChrist, we know that not all Christians are believers. Some are Christians that just by name. They are just Christians by name, but they are not believers. They don't even know how to pray. They don't just bear the name of I'm a Christian, but the actions is not there. So wakati waaminio, oh, wamesimama katika pengo, Mungu husikia. Wapendwa, wacha tuingie katika maombi kwa ajili ya nchi yetu. Wacha tuombe kwa ajili ya unity. Wacha tuombe kwa ajili ya upendo juu ya nchi yetu. Wacha tukatae mambo ya tribalism. Wacha tuweze kukataa kazi yote ya mwovu shetani. What does the righteous do when the foundation is being shaken? We are going before the Lord because the Lord is examining our heart. The Lord knows us how we are. Let us open our mouth and plead for our nation in the mighty name of JesusChrist. Hallelujah, hallelujah. In the book of Romans 13:1-7, maandiko inasema la kwamba tuweze kuheshimu wakubwa wetu, wale ambayo wamekaa katika authority, na tunaona katika nchi yetu hakuna hata heshima kwa wakubwa wetu. Tunaomba mambo ambayo haifai. Hata Wakristo badala waombee wakubwa wetu, ili Mungu akaweze kuleta amani, Mungu akaweze kuwarekebisha, Mungu akaweze kuwaelekeza katika njia ambayo inafaa. Tunawaombea mabaya, tunanung'unika ndani ya moyo wetu, na maandiko yanatuambia tuweze kuwaheshimu. Unakuta la kwamba hata watoto wetu hawana heshima kwa wakubwa, wanachora wakubwa, wanaweka kwa sanduku. Oh, wanatamani ili wakubwa waweze kukufa. Na maandiko yanatuambia we obey them, we obey them. Let us pray for the obedience upon our nation. Let our children be obedient before the Lord. Let our children follow the words of the Lord. Let us stand with the word of God in the mighty name of JesusChrist. When you read that verse, Romans 13, you will get that the Lord Almighty speaking that everyone must submit himself to the governing authority. For there is no authority except that which God has established.
There is no any authority that the Lord, oh, does not establish. God has established every authority. God allowed our President Ruto to sit at the throne. And when he allowed it, he knew the purpose of his being there. Oh, if the Lord knows it, let us approach the throne of the Lord and speak unto our God because of our suffering. Let us speak unto our God because of our suffering. In the name of Jesus Christ, let us not claim, oh, let us not speak bad about our authority. In the name of Jesus. Can somebody, oh, pray because of our nation? Oh, can somebody pray, pray, pray in the name of Jesus Christ? Let us have obedience in this our nation. Tuweze kukuwa watiifu, tuweze kunyenyekea mbele ya Mungu ili Mungu akaweze kutenda, Mungu akaweze kutusaidia.
Thank you for Kenya, there,
Oh, ingawa watu wanapitia mazito, tunajua ya kwamba wakati watu wanatoka kwa njia za Bwana, oh, sio sisi, oh, sio Mungu ndio anakuwa na hatia kwetu.
Thank you for the Nigeria, Thank you for the brethren. Thank you for the Kenyans. Thank you for the governor, for the senator, Almighty Father. Thank you for the president, Almighty Father.
Oh, ni shetani ndio ameingia kwa sababu yetu.
Thank you for the world leaders, Almighty Father.
Tumeachilia shetani aingie, tumeachilia shetani atutingize.
I pray that you sing, Almighty Father. I pray that you the authority, Father.
Tuweze kuomba ili Mungu akaweze kutusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Wash over us, Almighty Father. As you are the cleansing, Almighty God.
Baba, tunatubu kwa ajili ya nchi yetu Baba.
Father, the country Kenya is, Almighty Father.
Tumekutenda mabaya Jehova Jireh, nchi nzima, oh dear Lord, na watu wote ambayo iko ndani yake Bwana wanakukosea, oh King of Glory.
Father, you shine, Almighty Father. Father, you shine, Almighty Father. Crying, Almighty Lord Jesus.
Tunaomba Jehova Jireh ukaweze Baba kutusamea, oh dear Lord, ukaweze Baba kututakaza Bwana.
Crying, oh dear Lord Jesus, Almighty Father. My Lord Jesus, upon our country, have mercy upon our country, Kenya, Jehovah.
Takaza hii nchi ya Kenya Baba, takaza hii nchi ya Kenya Bwana, miongoni ya mainchi, oh dear Lord.
Let your blood, Almighty Father, wash away all the sins, Almighty Father.
Loving Kenya, Kenya is a Christian country.
Wash away the things that we have done to your hands, Almighty Father.
Na being a Christian country, Shetani ameinuka kwa ajili ya nchi yetu.
We say thank you for our Kenya, Almighty Father. We arise, arise in our country, Jehovah God.
Anapepeta watu ili watu wasikae katika umoja.
This country is yours, Abba Father.
Anapepeta watu ili watu wasikae katika upendo.
This country is yours, Jehovah God.
Bwana, tunaomba Jehova, tukikemea hii roho ya kutawanisha watu, roho ya kutokuwa kwa upendo, roho ya kunena mabaya juu ya wakubwa wetu, roho ambayo haiwezi kufanya kazi ndani yetu.
We are crying, Almighty Father, because of the economy, Almighty Father. People are crying of the bloodshed, Almighty Father. People are crying, Almighty Father, for how Almighty Father, because the country full of peace, I rebuke that tonight, Almighty Father.
Tunakataa yoyote in the mighty name of Jesus.
Unity, Almighty Father, as the pledges of Kenya says, Almighty Father, peace, unity, and love, Almighty Father.
Loving Father, we are praying. Utawale Bwana, tawale Mungu, in the name of Jesus Christ.
Unity, Almighty Lord.
You are righteous Father.
This country is a peaceful country, is a united country, is a love country, Almighty Lord Jesus.
You are holy, you are mighty. In the name of Jesus Christ.
We say thank you, Almighty Father.
In the name of Jesus Christ.
We say thank you for other countries, Almighty Father.
Father, wewe ndio Mungu wetu.
We say thank you for the country of Tanzania, the country of Uganda, country of Nigeria, Africa, Almighty Father, in outside Africa, Almighty Father, in Africa and outside, Jehovah God.
Umetuweka katika pengo Jehova Jireh. Na yote, oh dear Father, will not be in vain, oh dear Lord. Tunaomba Baba utawale, Baba utamalaki.
This world is yours, Almighty Father.
Tuonekanie Jehova Jireh, utuangazie wema wako katika jina la Yesu Kristo.
Take control, Jehovah God. Take control upon your country, Jehovah God.
Mighty Father, hii taifa letu ni taifa la Ukristo, oh dear Father.
Thank you for our country, Kenya, Almighty Father. It's a Christian country, Jehovah God.
Umeinua makanisa mengi Bwana katika taifa, lakini bado uovu imejaa, oh dear Lord.
We thank Jesus fighting against us, Almighty Father. But upon our again, Jehovah God. We rebuke any disunity, Almighty Father.
Loving Father, tunaomba Jehova utupatie the spirit of discernment, oh dear Lord.
We rebuke any disunity upon our country, Almighty Father. We rebuke any disunity of the youth, Almighty Father.
Kabla jambo lolote lifanyike Bwana, tuweze kujua, oh King of Glory, oh God, maroho ya kigeni ambayo inataka kutawanyisha nchi, ambayo inataka kuweka nchi kwa mikono ya
Disunity of the tribes, Almighty Lord Jesus. Your word, Almighty Father. Your word, Almighty Father. Your word, Almighty Father. I declare unity in this Today.
Father, we thank you, O Lord, of all the prayers, O Jehovah, we submit unto you, God.
Yes, Lord. Thank
We believe, O Lord, that there is no dustbin, O Jehovah, that you put our prayers, O King of Glory. You said that the prayers of the righteous availeth much, O dear Lord. Mighty God, you have forgiven us all our sins, O dear Lord, and our prayers has reached to your throne, O King of Glory. Loving Father, we are praying, let all be done according to your will, O King of Glory. Mighty Father, as Jesus Christ said, when he was approaching the cross, O dear Lord, he was about to approach the cross. He said that let the cup, oh, that is before me, be taken away from me. And he said, let all your will be done, not by my will. So, oh Jehovah God, we are praying, submitting all prayers unto you, O Jehovah Jireh. And we are praying, O Lord, that not unto us, Lord, not unto us, O King of Glory, but unto you, O Jehovah. Let all the glory returns unto you, O Jehovah, as you work upon them, O King of Glory, as you release your will to be done in the mighty name of Jesus Christ. We have submitted, O Jehovah God, our needs unto you, O Jehovah, and you are going to work according to your will in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, O dear Father. Thank you, O Jehovah Jireh. We thank you, O Father, vile tumefikia tamati ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliingia kwa kufunga na kuomba, wengine Bwana walilemewa Jehova, lakini umesikia sauti yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba Jehovah God. Oh Father, as we surrendered all unto you, Lord, that you work, oh Jehovah, according to your will in the mighty name of Jesus Christ. We have prayed for ourselves, Lord. We have prayed for the body of Christ, and together with this church, oh dear God, you know how we are. Father God, we submit all unto you, and we are praying for our nation, oh dear Lord. Loving God, do as you, oh Jehovah God, as you wish, O King of Glory. We are praying even for our people, those who are out of Kenya, oh dear Lord. They are in the foreign lands, oh dear Redeemer. Some are suffering there, Father. See upon them, Lord, help them, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Loving God, wengine wanakimbilia nchi ya kigeni kwa kutafuta kazi, kwa sababu hapa kwa nchi yetu kupata kazi kwa watoto wetu ni ngumu. Unakuta la kwamba mtoto amesoma, amemaliza degree, lakini hawezi pata kazi. Baba Mtakatifu, ndio maana watoto wetu wanakimbilia nchi ya kigeni huko nje, na tunawaombea, oh dear Father, Baba, ukaweze kukaa pamoja na wao, ukaweze Baba kuwasaidia mahali pale, ukaweze Baba kuwainua Jehova, kazi ambayo walienda kutafuta Bwana, wacha wakaweze kupata katika jina la Yesu Kristo. Oh mighty Father, you are a miracle worker, Bwana. Mighty God, tuweze Baba kutukuza jina lako Bwana. Utukufu yote Baba ikaweze kurudia wakati jambo lolote linafanyika Bwana. Baba, tunakushukuru o Jehova katika jina la Yesu Kristo. Oh Father, we thank you in the name of Jesus Christ. We pray and believe. Amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tunakushukuru Bwana. Ni wewe tu. Wacha tuchukue a moment tu, just a second, tuombee wale ambayo hawakuweza kuingia siku ya leo. Hatujui wamekosa kuingia kwa sababu gani. Ni mmoja tu ndio ninajua kwa nini hajaingia. Huyo ni Deaconess Alice, hajaweza kuingia leo vile nilikuambia, lakini wengine ambayo hawajakuja sijui, lakini Mungu wetu anajua. Wacha tuwaombee Mungu ili Mungu Azidi kuwaongoza, aweze kuwaweka katika njia takatifu. Wakiwa wagonjwa wapate uponyaji, wakiwa wako na mambo mazito inasumbua moyo yao, Mungu wetu ndio anasema la kwamba tupeane nira ambayo ni mzito ili aweze kutubebea, naye aweze kutupatia nira ambayo ni rahisi. Tuweze kuomba ili Mungu akaweze kusimama na watu wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, usichoke nasi, oh dear Father. Wewe ni Mungu ambayo unasema la kwamba you will not forsake us nor leave us, O God of Israel. We are praying this prayer standing at the gap because of our people, O Lord. Those who are not together with us today, O dear Lord, we are submitting them all unto you, Lord. You know Alice, O Jehovah Jireh, what she's doing, Jehovah. She's supporting the dear sister ambayo amepoteza mtoto wake Bwana. Naomba Baba ukaweze kuleta faraja ya kipekee, ufariji huyo mama, oh dear Father. Mwinue Jehovah Jireh, mpatie nguvu na uwezo katika jina la Yesu Kristo, akaweze kuvumilia katika mapito yote, ingawa ni ngumu na ni uchungu Baba kupoteza mtoto, oh dear Lord, wakati ambayo ni mchanga, oh dear Father. Baba, naomba Jehova usimame na yeye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Almighty Father, tawala kwa watu wetu wote ambayo hawakukuja mahali hapa, waonekanie Mungu wetu. Kumbuka Baba Caroline, oh Jehova, hakukuwa pamoja nasi. Tawala Baba pamoja na watoto wake Bwana, wainue King of Glory katika jina la Yesu Kristo. Oh my Heavenly Father, tawala Jehova kwa wote, oh King of Glory. Unajua Baba vile tuko, oh Jehova Loving God, wewe ndio unajua na unaleta watu wako katika madhabahu yako, wale wote ambayo umeleta Bwana Baba, tunakushukuru na uweze Baba kuwaonekania. Hata sisi Baba tunapotoka hapa Bwana, hii wiki nzima Bwana ukuwe nasi, utuongoze Bwana katika njia yako, oh King of Glory. Oh Baba, utuongoze neno ambalo tumeyasikia, maombi ambayo tumeomba, ikaweze Bwana kukua pamoja nasi wiki nzima Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wetu, oh Jehova, oh King of Glory. Ukumbuke oh wakubwa wetu wa GRC, oh dear Father, wakubwa wetu wote Bwana tunawaombea, ukaweze Baba kuwakumbuka popote walipo kwa makanisa yao Jehova, waweze Baba kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen. Tupigie Bwana makofi. Thank you Jesus, thank you. Basi hamjambo. Naamini la kwamba Mungu wetu ametuongoza vyema. Tumefikia mwisho ya maombi.